No one like you, Father. That's why we thank you this morning. We say thank you, Father. Asante kwa neema yako Bwana. Katika alfajiri ya leo tena tunakupa sifa na utukufu na heshima. Peke yako ni wewe unayestahili, peke yako ni wewe unayetukuzwa, e Bwana. Baba, asante kwa sababu ya wakati huu. Ninakuinua na kusifu Bwana wangu, nasema asante kwa pendo lako Bwana. Majira haya tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi tena mahali hapa. Naomba anga hili Bwana likatawaliwe na uwepo wako. Roho Mtakatifu, na kuomba ukatamalaki mahali hapa. Naomba Bwana maji yaliyo haya yakabubujike ndani yetu katika jina la Yesu. Acha ule uweza na nguvu na mamlaka yako Bwana vikatende kazi katikati yetu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usishindwe na jambo lolote, na hata sasa utazungumza, na hata sasa utafanya kwa watu wako katika jina la Yesu. Maana hakuna ambaye ni mgonjwa atakayebaki na ugonjwa wake. Hakuna ambaye ana shida atakayebaki na shida hiyo. Hakuna ambaye ana kifungo chochote atakayeondoka na kubaki na kifungo hicho katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante maana uko hapa and you are going to manifest yourself for the glory of the name of Father in the name of Jesus. Amen. Welcome again, my brother and my sister. Hallelujah. Let's continue. Tumekuwa tukizungumza na Roho Mtakatifu, amekuwa akizungumza nasi kwa namna ya ajabu sana, ya pekee, kwa namna ya pekee sana. Hallelujah sana. Ila nikukumbushe, jilinde na kina Ashpenaz, jilinde na mashpenaz. Sikia, kuna watu wengi sana ambao wamepoteza focus ya maisha, wamepoteza focus ya maisha ya kuwepo mahali fulani, wamepoteza ile goal ya kuwepo mahali fulani, wamepoteza goal yao, wamepoteza vision zao. Kuna vision zimekufa kwa sababu ya kina Ashpenaz, kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao ni mashpenaz, kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao hawajauliza kwa Bwana, wamewapokea kama marafiki tu bila kuuliza kwa Bwana. Kumbe hawa walitumwa, waliletwa maalum kwenye maisha yao ili kuharibu ile vision, ili kuharibu maisha yao, na hawakuelewa. Nisikie, na maana uliposhikamana naye, tangu umeshikamana naye, badala ya kuincrease umekuwa una decrease, unapungua. Wao badala ya kuexpand unakuwa una shrink, unabanwa. Badala ya kusonga mbele una stagnant, unabaki unatuama ama unarudi nyuma kabisa. Kama umekumbana na stagnation, hebu jiulize kwanza. Na maana Biblia inasema wakati wa changamoto, wakati wa shida, tafakari. Yesu asifiwe sana. So naomba nisisitize hili kwa makini. In every step of your life, you have to ask from God. Let God give you an instruction how to do and what to do and when and where to do it. Hallelujah. Yes. You have to remember that you need a friend from God, because he will give you a friend of your career. Hallelujah. Yes. Listen to me very careful. Listen to me. If you need to move on, if you need to move on, you have to check up your friends who surrounds you, your life. Your friends, you have to be more careful. Kwa sababu kuna watu wanashikamana na wewe. Sikia. Wameanza kukuuza kwa wanaume, wewe dada wewe, wameanza kukuuza. Umeenda chuoni vizuri kawaida, alafu wanakuuza, unadhani ni kwamba ni mzuri. No, unapigiwa debe, unauzwa. So unafuatwa na wanaume, unadhani kwamba ni mzuri. No, unapigiwa debe. Na kuna watu wanakula genji kwa sababu ya wewe kuuzwa. Come on. So, my sister, be careful. Sikia, umaskini usikufanye upoteze vision yako. Narudia tena, umaskini ulionao usisababishe upoteze vision, ila ukupe morali ya kufight, kuhakikisha kwamba unaenda pale mahali unapaswa kwenda. Shida ulizonazo, inawezekana hata chakula ni changamoto, ni kweli. Inawezekana hata mavazi ni shida, ni kweli. Hata mafuta ya kujipaka ni kweli, ni shida. Hata hela ya kusuka, nyoa kipara. Lakini tafuta ile vision, tafuta ile goal uko nayo. Yes, aim on your focus. Hallelujah. That's very important. Usikubali mtu yoyote akuharibie vision yako. Usikubali mtu yoyote aharibu utu wako. Usikubali hata kidogo. Usikubali situation yoyote ikuharibie ile kesho yako. No, usikubali.
Shida ya leo isitengeneze matatizo ya milele. No, shida ya leo iliyokuja leo wacha ikutengeneze hasira ya kwamba utengeneze kesho iliyo bora. Sikia tu. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Nasikia kusema hivi, kuwa makini sana. Kuna mtu mmoja ambaye anaingia kwenye shida. Kuna mtu mmoja ambaye anaelekea kuingia mahali pabaya. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kuna mtu ambaye anaenda kuingia kwenye shida fulani kwa sababu kuna watu wameshikamana nao, naye bila kufikiri, bila kuomba Mungu, amewachukua kama marafiki. Nisikilize, hao watu wanakuingiza mahali pabaya. Sio siku nyingi, muda sio mrefu utayakumbuka haya maneno ninayokuambia. Remember that. Be careful. Nasema hivi, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Ni kweli wewe ni mfanyabiashara, sio kila mfanyabiashara kushikamana naye. Sio kila mfanyabiashara kushikamana naye. Hapana. Kuna wakati ambao nisikilize, kwenye maisha ya rohoni. Ndio, ni kweli. Falsafa ya kiuchumi, falsafa ya dunia inasema if you want to go far, go with friends. Don't go yourself. Bali nisikilize. Maisha ya rohoni yako tofauti. Ukitaka kwenda mbali, nenda mwenyewe. Narudia tena, ukitaka kwenda mbali, nenda mwenyewe. Aim your focus. Lenga ile focus uko nayo, ile vision yako. Yes, protect your vision. Yes, kabisa, yapalilie maono yako katika jina la Yesu. That's why Daniel tena wakati ambapo anaingia pale, Biblia inasema muda mwingi alikuwa mwenyewe. Nisikilize, mara nyingi sana Mungu anazungumzaga na watu wakiwa peke yao. Sijasema usiwe na marafiki, lakini hawa marafiki hakikisha ni Bwana amekupa. Kama sio Bwana amekupa, kuwa makini. Ndio, ni kweli ni mtumishi mwenzako, Mungu amekuambia anafaa kuwa rafiki yako. Anakuuliza, amekuambia ni kweli ni wa darasa lako, ndio wa kozi yako, ni kweli kabisa, ni wa kozi yako kabisa, ni wa intake moja, tena kozi moja. Nakuuliza hivi, Mungu amekuambia anafaa kuwa rafiki? Kama hajakuambia kwamba anafaa kuwa rafiki, open up your komwe. Let's continue. Sura ya pili ya kitabu cha Danieli mstari wa kwanza. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Nisikize, jana nilisema Mungu anapotaka kujitambulisha mahali anatumia watu wengine. Hawezi tu kutumia watu ili mradi, no, anawatumia watu ambao ni maalumu, kuna kitu maalumu wako nacho ndani yao, Mungu ameweka ndani yao namna ya tofauti. Yesu asifiwe. Ndio anawatumia hao. Ndio maana anampata mtu anaitwa Ibrahim ambaye mpaka leo hii hakuna mfano wake tu pekee. Yesu asifiwe sana. Anajitambulisha. So hapa Mungu anataka kujitambulisha ndani ya Ukaldayo, ndani ya ufalme wa Nebukadreza. Anataka kujitambulisha. Na anapotaka kujitambulisha anafanya jambo ambalo halijawahi kutokea duniani tangu dunia imeumbwa. Hajawahi. So analifanya jambo la ajabu sana. Angalia hapa. Ameota ndoto mpaka usingizi umeisha na ufalme wake wote, ameingia hofu, ameingia mashaka. Unataka kuniambia Nebukadreza alikuwa haotaki ndoto zingine? Unataka kuniambia alikuwa haotaki ndoto? Lakini hakuna mahali alikosa usingizi. Ila hii ameota ni maalum, maana yuko mfalme wa utukufu, anaitwa Mungu aliye hai, Jehova Shama, Jehova Jireh. Huyo anataka kujitambulisha, anataka ajulikane ndani ya Ukaldayo. So kuna mambo mengine ambayo yanatokeaga. Oh, yanapotokea ni ili Mungu ajitambulishe mahali fulani. Yesu asifiwe. Ndio, kuna mambo mengine yanapotokea ni ili Mungu ajitambulishe mahali fulani, na anapojitambulisha mahali fulani anamtambulisha na yule aliyetumika. Si kama unaelewa. That's why nisikilize, acha kulikataa kusudi la Mungu, kwa sababu si kwa faida tu ya Mungu, ni faida yako pia. Saidie Mwokozi Yesu. Jamani, ndio maana gari ya rais hailindwi, haikai tu kama gari ya mkurugenzi. Hakuna, huenda zikawa zinafanana hata umbo, lakini yenyewe iko tofauti. Haya basi, iwe hata kwamba sio ya gharama kama ya mkurugenzi, lakini ulinzi wake wenyewe inakuambia hii sio ya kawaida, ni maalum. Tusaidie Yesu. Zinafanana lakini hawezi, iko tofauti.
Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka kujitambulisha ndani ya Ukaldayo, anampa Nebukadneza ndoto. Ndoto anapoiota, anaota, anashtuka, anaogopa mpaka usingizi unaisha. Pili, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri. Hii naipenda sana. Oh, na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Haleluya! Ameota ndoto na kuna watu wanawatumiaga. Jamani, Yesu atusaidie sana. Linapokuja swala ambalo sio la kawaida, Nebukadneza alikuwa na watu ambao huaga alikuwa akiwatumia, na hawa watu wanaitwa waganga, wanaitwa wasihiri, wanaitwa Wakaldayo, oh, wanaitwa wachawi hao. Lakini pamoja na hayo, oh, ameingia pale kama ilivyo kawaida, lakini hii ni neno lilotoka kwa Bwana. Haleluya! Halitatafsiriwa kwa akili ya kawaida. Nisikilize. Jambo lilotoka kwa Bwana halihitaji akili, halihitaji komwe. Jambo lilotoka kwa Bwana linahitaji komwe tu kuangalia chini barabara unayopita usijikwae wakati unalipeleka au wakati unalitekeleza, lakini halihitaji komwe kutekelezeka. No, halihitaji kichwa, halihitaji kabisa hekima yako, hapana. Jambo lilotoka kwa Bwana halihitaji mjadala. Mungu anapozungumza, once amezungumza, wacha editing, wacha mambo hizi zile sijui za anganini anganini, hapana, achana nayo, wachana na hiyo kitu. Mungu amezungumza, jambo lilotoka kwa Bwana linatekelezwaga na Bwana mwenyewe. Wewe ni chombo tu, unasema amen. So na aliyelengwa kulitekeleza hata kwepa, hata ungefanya. Ndio maana waliletwa waganga hapa, hawana tafsiri, maana limetoka kwa Bwana hilo. Haleluya sana. Acha tusome tena. Anasema mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Sasa unatakiwa ujiulize, wewe mtu kaota ndoto yake huko, haujui aliota nini, tafsiri unatoa wapi? Kwa lugha nyingine ni kwamba uingie kwenye position yake, wote ndoto aliyoiota yeye, alafu pewe na tafsiri yake ndo uje nayo. Hivi tunakwenda sawa sawa? Oh, ilishindikana. Wewe nawaambia tu tupatie ndoto, tutakuonyesha tafsiri. Atusaidie Yesu Mwokozi, Mfalme, Bwana, Mwamba na nguvu zetu. Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema, bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Sikia. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Naomba nisome mstari wa 11 kwa sababu ya wakati. Haleluya. Anasema hivi, tuanzie tusome mstari wa 10. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Sikia, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine. Haraka poya kandaraba. Haleluya. Awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Haleluya. Mahali ulipompigia Yesu makofi, listen to me, hata nikwambie, waganga wenyewe wanakiri ya kwamba jambo analolitaka mfalme hili sio la kawaida, maana hili limezidi, sio la kawaida hili. Jambo gani hili mfalme anataka? Mbona hili kama sio la kawaida hili? Inakuwaje? Mfalme anataka jambo ambalo ni zito, lisiloeleweka hili, haiwezekani. So mfalme anachokitaka hakiwezekani kutoka kwa mganga, Hakiwezekani kutoka kwa msihiri, hakiwezekani kutoka kwa Mkaldayo. Oh, hili labda Mungu asiye na kikao pamoja na wenye mwili, na huyo anaitwa Mungu aliye juu, aliye hai. Huyo ndiye mwenye uwezo wa kuonyesha hiyo tafsiri. Nataka kusema na wewe nikuambie ya kwamba kuna wakati ambapo elimu haitatoa majibu, elimu itakataa kutoa majibu ambayo yanatakiwa kutolewa. Sikia, kuna majibu ambayo hata wanasiasa walio viongozi wameshindwa kuyatoa. Inawezekana kuna majibu ambayo hata rais ameshindwa kuyatoa au atashindwa kuyatoa. Kuna majibu ambayo waziri atashindwa kuyatoa. Kuna majibu ambayo baba yako mzazi ameshindwa kukupa. Kuna majibu ambayo, sikia, hata mwalimu wako aliyekufundisha ameshindwa kukupa. Kuna majibu ambayo hata mchungaji wako hawezi kukupa. Oh, lakini Yesu anayo hayo majibu. Nasema hivi, lakini Yesu anayo hayo majibu. Ndio maana kuna wakati ambapo wanasiasa hawatakuwa na majibu. Watu watakaokuwa na majibu ya maswali yasiyokuwa ya kawaida ni watu wasiokuwa wa kawaida. Hao ni watu maalum waliobeba ubora ndani yao. Yesu asifiwe. Harapo. Nasema hivi, watu waliobeba umaalumu, watu waliobeba ubora ndani yao, wamebeba roho ya ubora, wana majibu ambayo yamekosekana kwenye elimu na degree. Haleluya. Jamani, Yesu asifiwe. Hebu acha nikuambie, ni ukweli haya majibu yamekosekana kwao, lakini Yesu asifiwe. Haleluya. Sio mnaelewa vizuri? Watakosa majibu, lakini watu waliobeba ubora watakuwa na majibu. Kwa hiyo waganga wenyewe wameshindwa. Kuna wakati cheo hakitakuweza kukujibu, kuna wakati cheo hakitakupa kila unachotaka, lakini wako watu maalum ambao Bwana amewekeza kwao. Yesu asifiwe, ambao Bwana amewekeza kwao. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. So wanaposhindwa, angalia hapa mstari wa 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Akajibu akamwambia, nisikilize, hawa watu ni waganga lakini hawana majibu na inabidi wakubali kuuawa. Lakini sikia, yuko mtu mmoja aliyebeba ubora, mtu ambaye ni maalum wa pekee. Haleluya sana. Nasema Biblia inasema ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli hakadhabu. Haleluya, haleluya. Oh Yesu, asante. Haleluya, haleluya. Nisikie, watu wakudharau leo, watu wakuone mshamba, watu wakuone hujielewi, watu wakuone wewe ni wa zamani, watu wakuone wewe uelewi, uende na muda, watu wakuone uko nyuma ya muda, watu wakuone uende na wakati, watu wakuone wewe ni bure. Ni sawa, lakini ule umaalumu ulinde, kwa sababu kuna mahali ambako utaleta majibu ambayo yamekosekana kwao, wanakuona washamba. Oh, nisikilize, ule umaalumu kuna wakati utaleta majibu kwa wale ambao wamekuita mshamba, watayakosa majibu, utakuwa nayo wewe. Watakudharau, watakuona ufai, lakini wewe ulinde umaalumu ndani yako. Oh, linda ile neema ya Bwana ndani yako, linda isiondoke, linda roho ya Bwana asikuache, linda ile nguvu ya Mungu isiondoke. Mara ikikuacha, na utakuwa makapi na hali yako itakuwa mbaya kuliko ya zamani.
Asifiwe. Linda hiyo. Majaribu yamekuja, linda. Nasema hivi, majaribu yamekuja, hakikisha ile neema iondoke ndani yako. Na unisikilize nikwambie, Mungu anapoliruhusu jaribu, acha kutafuta njia mbadala wa kulishinda jaribu. Nisikilize, Mungu anapoliruhusu jaribu, usitafute njia mbadala ya kulishinda jaribu. Narudia tena, anapolileta jaribu, jaribu linapokuja kwako, usitafute njia mbadala ya kulishinda jaribu, kwa sababu Mungu anapoliruhusu jaribu, kitu cha kwanza anachofanya, anaulinda kwanza moyo wako. Hakikisha moyo wako utakuwa salama, amewekea kinga ya kutosha. Analiruhusu jaribu. Jaribu linapokuja, moyo wako Bwana ameuhifadhi ili usije ukaharibika. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, anamwambia shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano. Sikia, lakini nisikilize Petro, nikwambie, mimi nimekuombea wewe. Oh, kwa nini? Nimeulinda moyo wako ili kwamba imani yako isije ikatindika kwa hayo majaribu, na wewe utakapoongoka imarisha na ndugu zako. Sikia, maanake ni kusema hivi, Petro, utakapolishinda lile jaribu, maana litakuja, utakapovuka pale, hakikisha na ndugu zako wanaimarika. Yesu asifiwe. Jaribu linapokuja linakuimarisha wewe na linakupa nguvu ya kuimarisha wengine. Si kama unaelewa? Linakujaga, likimalizika hivi limekuachia na ziada ya kuimarisha watu wengine. Kwa hiyo jaribu linapokuja, acha kutafuta njia mbadala. Aliyeliruhusu jaribu ameandaa njia ya wewe kutoka, na yeye ameulinda moyo wako kabla hajaliruhusu jaribu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli anasema no, ni pamoja ni hiyo, sitakufa pamoja na hao waganga. Mungu aliye hai ana uweza mkuu. So amwambia tafadhali. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Oh, haleluya. Sikia Bwana, watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu walioiacha dhambi, watu waliokataa uovu, watu ambao wamejaa neema ya Bwana, watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, wanajiamini. Anakuja anamwambia mfalme, listen to me. Oh, give me a time and I will show you a dream. Oh, hallelujah. Nitakuonyesha ndoto yako. Wanipe muda. Nipe muda. Taka nikaseme na ofisi kuu. Taka nikaseme na ofisi kuu kwa Baba. Taka nikapiga simu mbinguni nimuulize Baba. Haleluya sana. Taka nikapiga simu mbinguni niulize nini kinaendelea, maana ya jambo hili ni nini? Yesu asifiwe. Ame najua mbinguni hawana muda wa ubize. Watapokea simu yangu, watanisikiliza. Haleluya sana. So ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli, Azaria, kina Hanania, Mishaeli na Azaria. Biblia inasema wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Nisikilizeni. Mungu anapokuweka mahali, nisikilizeni, Mungu anapokuweka mahali, wewe mtu bora, elewa, sio tu wewe unayeneemeka. Ndio maana nasemaga usicheze na ile neema ya Bwana, usiipige teke neema ya Bwana, maana hiyo sio kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya jamii pia. Sio kwa ajili yako mwenyewe, ni pamoja na jamii. Angalia Danieli anaenda akaomba Mungu ili kwamba yeye, sio tu yeye na akina Mishaeli, akina Hanania na Azaria, no, anasema mpaka na wenye hekima wa Babeli wasife. Haleluya! Maana amepewa kuwa majibu mahali ambako hakuna majibu, mahali ambako madaktari wanakuna vichwa, itakuwaje? Oh, hawa watu waliobeba ubora wanakuja na neno la Bwana, wanayo majibu. Haleluya! Mahali ambako maprofesa wameshindwa, itakuwaje? Hawa watu wamebeba ubora wanakuja na majibu. Haleluya sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua jambo hili, nenda kawaulize Ulaya. Walidhania Tanzania tutaisha wakati wa corona, walijua tutaisha wakati wa corona, halafu wanashangaa, asilimia kubwa hatuvai barakoa, hatujifungii ndani, tunachapa kazi kawaida, na magari ya public tunapanda, tunasafiri na kurudi na tunaishi. Haleluya, hatufi, maana Nitegemea hakuna atakayezika mwingine. No, nisikieni, yuko Mungu aliye hai. Ndio maana linda ule umaalum kuliko vitu vingine vyote ulinavyo, kwa jina la Yesu. Haleluya! Linda sana. That's very very important, my brother. Hiyo ni muhimu sana. Haleluya. Biblia inasema 19, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu unakimbia sana. Haleluya sana. Akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, lihimidiwe jina lako. Lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Haleluya sana. Angalia hapa mstari wa 24, tuvuke kwa sababu ya muda. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda, nataka ujue jambo hili moja. Yesu asifiwe. Sikia, sio kila swali utaulizwa ujibu wakati huo. Ngoja nirudie tena. Ni kweli umejaa neema ya Mungu, ni kweli umejaa Roho Mtakatifu, ni kweli nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako, lakini sio kila swali utaulizwa sahihi ulitolea majibu. Yaani maswali mengine utaulizwa sahihi utoe majibu baada ya wiki. Maswali mengine utaulizwa leo hii utoe majibu baada ya siku mbili. Kuna maswali utaulizwa sahihi utoe majibu baada ya masaa matatu. Nisikilize, inategemea Roho Mtakatifu anakupa nini, inategemea. Ndio maana Danieli alipoulizwa alienda kwanza kuuliza kwa Bwana. Alienda kuuliza kwa Bwana. Akaenda kwa Bwana. Kwa nataka kusema na wewe kwamba hata ule ubora unatafutwa haujagi kama kipele. Wapendwe, ule ubora pia kuna kazi unapaswa kufanya. Haukai tu, hauji kama kipele. No, hautokei kama ajali. Hapana. Unapopewa neema, ikubali neema, tembea katika maelekezo ya Roho Mtakatifu ili kuendea ule ubora ambao Mungu anataka uwe nao. Umaalum unalindwa, umaalum ni jukumu. Lazima kuna kazi unapaswa kufanya ili kuutunza umaalum. Asifiwe Mwokozi Yesu. Haleluya sana. Our Father in heaven, this morning we thank you again. Thank you for this time, our Father. Tunakutukuza Baba, tunakuinua na tunakusifu sana. Nani mwingine kama wewe Bwana wangu? Nasema asante, umekuwa pamoja nasi. Asante kwa kuzungumza nasi tena Bwana kwa wakati mwingine alfajiri ya leo. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Tungali mbele zako tena Bwana katika wakati huu tukikuomba kwamba Bwana, utukufu na sifa na heshima ni vya kwako, sio leo, ni tangu kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Bwana, na hata baada ya kuumbwa na hata baada ya ulimwengu huu, utukufu na sifa ni vya kwako. Haleluya. Maana haleluya sana. Nasikia kusema hili jambo. Sikia. Usifanye mchezo unapopewa nafasi na Mungu. Usilete maringo. Yaani Mungu amekupa usilete maringo. Amekupa neema fulani usiichezee. Kwa sababu nisikilize, yeye sio kwamba ni Mungu kwa sababu aliumba. Hapana. Nisikilize vizuri. Yeye sio kwamba ni Mungu kwa sababu aliumba. Hapana. Sio kwamba yeye ni Mungu kwa sababu kuna viumbe duniani. No, yeye ni Mungu kwa asili. Hata kabla hajaumba alikuwa Mungu hivyo hivyo. So kumbuka, usilete maringo kwa sababu cheo cha uungu wake hakitegemei kura yako, hakitegemei popularity, hakitegemei wingi wa watu. No, cheo cha uungu wake ni cha milele, ni cha asili. Yeye ni Mungu, hajaumba Mungu, hajasema, hajaitwa Mungu kwa sababu aliumba. No, yeye ni Mungu hata kabla hajaumba alikuwa Mungu hivyo hivyo. So kuwa na adabu sana kwake, kwa sababu hata tungeungana dunia nzima tukasema hatutaki kumwabudu, anabaki kuwa wa kuabudiwa. Kwa sababu hii, kwa sababu yeye hategemei kura yetu au wingi wetu ndo awe Mungu. Yeye ni Mungu tu. Unapokataa wewe, ana watumishi wengi. Nenda kamuuliza Balaamu nini kilitokea. Balaamu anagoma, alafu nani punda anazungumza badala yake. So nisikilize nikwambie kitu. Yeye ni Mungu kwa asili, hata kabla hajaumba alikuwa Mungu. Usimletee maringo. Anapokupa nafasi, heshimu na kuilinda, tena uitunze vizuri katika jina la Yesu, maana yeye ni Mungu na anabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus, tunakushukuru Mungu wetu.
Wewe unastahili sifa, heshima na dhamani za kwako peke yako Bwana, na wala hakuna mfano wa kwako wala hatatokea, katika jina la Yesu. Unastahili e Bwana, sifa ni za kwako na heshima.